Dada Lina ambaye ni mwenye kampuni ya Linmel Company. Anet wa kipindi cha asubuhi katika chaneli yetu ya Tumaini TV ya chai au kahawa. Karibu tumtazame na kumsikiliza.
Tuna spice za aina mbalimbali. Mfano tuna hiki kiungo kinaitwa tea masala, ni kiungo cha chai, kina mchanganyiko wa spice mbalimbali. Mfano ndani humu kuna pilipili manga, tangawizi, iliki, vanilla, minti, rosemary na vitu kama hivyo. Ni nzuri kwa afya, ni chai tiba, chai kiungo, chai kirutubisho. Lakini pia tuna kiungo special kwa ajili ya pilau. Kama hiki unapikia pilau, kina kila kitu hadi kitunguu saumu kipo ndani. Hauna ulazima wa kuongeza kiungo kingine unapotumia kiungo hiki. Lakini pia tuna siagi za korosho ambazo zina ujazo tofauti. Kama hii ni cashew nut butter, unaweza kuitumia kwenye mkate, kwenye uji, kwenye mboga yoyote, kwenye salad, kutengenezea smoothie za watoto hata za watu wazima. Faida ya hii ni kwamba haina cholesterol wala haina sumu kuvu, ni nzuri kwa afya na wala haimwathiri mtu yoyote. Tuna pilipili za embe pia. Pilipili ina flavor ya embe, ina kitunguu saumu, tangawizi na vitu vingine vingi, ni appetizer kwa mtumiaji. Tuna binzari manjano, korosho nzima kama hivi ambayo tunayo mbichi na ambayo ni roasted, ambayo roasted hatuikaangi kwenye mafuta, tunaioka, tumewekea na chumvi kidogo. Lakini pia tuna binzari manjano kama hii au inaitwa turmeric, ni nzuri kwa afya ya binadamu. Wengi tumeitelekeza hii, zamani tulikuwa tunatumia sana binzari manjano, wengi wanaifahamu. Hata mlipuko wa magonjwa haukuwepo kama sasa hivi. Sasa hivi kuna mlipuko wa magonjwa mwingi sana kwa sababu tumeacha hiki kitu. Ukipenda kutumia hii kwenye kila chakula chako au kunywa, inakutibu na kukukinga na magonjwa mengi sana ikiwemo kisukari, kansa, pressure, inashusha shinikizo la juu la damu. Lakini wengi tumeitelekeza. Mimi na washauri turudi tuendelee kuitumia hii. Ukifuatilia wenzetu wa Hindi, kila chakula chao wanachotumia wanatumia na hii binzari. Hata mlipuko wa magonjwa kwao haupo, tofauti na hapa kwetu nchini kwetu.
Pamoja na maelezo ambayo umetueleza kwenye hiyo spice ya binzari, je, binzari yenyewe inatumika hasa kwenye chakula gani au tunatumia kwenye vyakula vyote?
Okay, binzari yenyewe ni zao ambalo linalimwa hapa hapa nchini kwetu Tanzania. Zipo sehemu mbalimbali, mfano Same inapatikana, Songea inapatikana na baadhi ya maeneo mengine. Iko kama tangawizi hivi. Lakini pia matumizi yake unatumia sehemu nyingi, mfano unaweza ukanywa kwenye maji ya moto kila siku asubuhi kabla ya kula chochote. Vile vile unaweza ukaweka kwenye mboga, kwenye wali, sometime unaweka kwenye pilau inakuwa pilau biriani. Unaweza kwa mtoto mdogo anashauriwa upendelee kumpatia kila siku kwenye maziwa fresh kwa sababu inaenda kusaidia kuimarisha, kusaidia mmeng'enyo wa chakula na kuimarisha mfumo wake wa upumuaji. Lakini pia mfano mimi hata kwenye chai yangu ukiichunguza nimeiwekea binzari. Ndio maana ninaita chai tiba, chai kiungo, chai kirutubisho, ni kwa sababu ya binzari manjano. Kwamba hiyo ni ikiwa na maana gani? Ikiwa na maana kwamba inaingia popote pale, iwe maharage, iwe nyama, iwe samaki, popote pale unaweza ukatumia. Oh, ndugu wa Tanzania wenzangu, mimi binafsi ninapenda kuwashauri tupende kutumia vya nyumbani kwetu na sio vya kuagiza. Mfano Linmel Company, product zangu zote nilizozielezea ninazitengeneza mimi mwenyewe na hakuna kitu kinachoagizwa kutoka China au kutoka nchi yoyote ile. Vitu vyote tunavyo nyumbani kwetu hapa hapa Tanzania, Afrika. Tusikimbilie vya wenzetu. Unakuta sometime mtu unaenda kununua labda pilipili za wenzetu au kitu fulani. Support vya kwetu, tujivunie vya nyumbani kwetu kwa sababu pia ni bei nafuu, ni bei rafiki, haimbagui Mtanzania wa chini, wa juu, wote anaweza akatumia. Bei sawa na bure kabisa. Mimi nawakaribisha sana, napatikana Dar es Salaam, Bunju A, Mianzini, lakini pia nina supply kwenye supermarket nyingi zote. Hata kama wewe una supermarket pia unaweza ukanipa oda kwenye mini supermarket, kwenye maonyesho mbalimbali naenda, lakini pia hata kwenye maonyesho. Lakini pia napatikana kwa namba zifuatazo ambazo ni 0658 711 300. Muda wote utakaonipigia niko available. Nipo available. Kwa hiyo ninairudia tena namba kwa mara nyingine 0658 711 300. 0658711300. Unaweza ukanipigia muda wote na product mimi natuma popote nchi nzima kwa bei nafuu sana na kwa uaminifu ulio mkubwa sana. Karibuni Linmel Company House of Spices. Kwa sasa hivi tuko Nane Nane Arusha. Ninakukaribisha wewe mwana Arusha Uje uonje siagi yetu ya korosho, uje uonje chai yetu, uje uonje pia na pilipili na vitu kama hivyo. Kuonja ni bure kabisa. Tunataka mjivunie vya nyumbani kwetu. Karibuni sana.
Hongera sana dada Lina, na tunatamani tusikie kutoka kwako na watazamaji wa Tumaini TV wanaokusikiliza. Labda kama una ujumbe au ushauri wowote kwa watazamaji wetu wa Tumaini TV.
Mimi niwashukuru sana Tumaini TV kwa sababu ninaamini mpo kwa ajili ya kuwajenga na kuwakuza wajasiriamali. Lakini pia kitu ambacho ninaweza nikawacha nacho wa Tanzania, especially wa Arusha, kwa sababu nipo Arusha, ninawasihi waje kwa wingi Nane Nane, waje waone vitu mbalimbali. Kuja kwenye maonyesho haikufungi kukulazimisha kununua, hapana. Unakuja unajifunza vitu mbalimbali. Kama hivi unaweza ukaja kwangu ukajifunza, ukajikuta kesho na kesho kutwa naona kampuni yako kupitia mimi Linmel Company. Of course ni mdogo, lakini ninaweza nikakupa kitu elimu ukajikuta umetoka na mwanga. Sio lazima ununue. Kwangu unaweza ukaja ukaonja bure, sio lazima ununue. Ingaje ukinunua utakuwa umetusaidia kutuongezea wateja katika kampuni yetu. Niwashukuru sana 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 sana. Karibuni Linmel Company, House of Spices. Tule kwa vyakula vyenye afya vya asili. Tusipendelee sana chemicals. Ndio kitu ambacho naweza nikawaacha nacho.
Asante sana dada Lina wa kampuni ya Linmel Company. Tunashukuru sana na tunakutakia kila laheri.
Asante, karibuni sana, karibuni sana.
Baada ya kutembelea mabanda mbalimbali hapa katika mkoa wa Arusha katika maonyesho haya ya Nane Nane, ikiwa ni kipindi chetu cha Special Nane Nane. Nipende kuishukuru timu yangu nzima ya Tumaini TV. Kwa sasa nawarudisha kwake Anet na Tumaini ananipata kabisa. Hilaria Joseph kama host wako. Asante sana.